Njoo na wanaume saizi wanaenda kukichafua pale, timu kubwa, mabingwa wa Yanga Africa Sport Club wanaenda kuanza mpira wao saa 1.
Performance yao lakini umeionaje kwa upande wao?
Mpira ni ule ule wa kawaida, wale bila marefa hawaendi popote. Yaani msimu huu marefa, yani msimu huu wale madunduka wale mnanili, yani msimamo wangu ni ule ule, wanamaliza ligi nafasi ya 5, wakijitahidi sana nafasi ya 4, wale hawaendi popote.
Kwa nafasi ya kwanza ni nani? Nataka unipangie ya kwanza.
Msimamo unaeleweka. Nafasi ya kwanza anashika Yanga Africa Sport Club, timu inayoongozwa na rais kijana mwenye miaka 21. Alafu nafasi ya pili anashika Azam Sport Club, wazee wanaotuzia lambalamba. Tuna enjoy hapa penyewe, nimetoka pale kula lambalamba kuinyonya nyonya, ndio tunaenda kuwanyonya tena mle ndani. Nafasi ya tatu anashika Singida Big Star. Wale nao wamejitahidi, wamemchukua Gedegede pale. Gedegede atawasaidia, anamaliza hao wanamaliza nafasi ya tatu. Nafasi ya nne anamaliza Coastal Union, na nafasi ya tano anamaliza watoto wa Mudi.
Nani hao?
Watoto wa Mudi wanajijua ikai madunduka. Wao kila msimu wanaitaka Yanga. Wakija hamna kitu. Kila siku wenyewe wanaitakaga Yanga tu. Kila msimu wanaitakaga Yanga tu. Juzi tumewagonga kimoja, ameanza kumlaumu refa. Hivi nikuulize, kati yetu sisi na wao nani alitakiwa mlaumu refa? Mimi nawaambia madunduka juzi bila kumshukuru yule refa. Yaani waende wamshukuru yule refa. Walikuwa wanakula chuma 5 au 4 wale madunduka.
Chuma tano umezihesabu.
Wale walikuwa wanakula chuma 5, tumekataliwa goli zetu 3. Goli zetu 3, tumenyimwa penalty 3. Umeona yani pale zilikuwa tuta 3 na tumenyimwa magoli 3. Yani tungewahurumia sana, zilikuwa chuma 2. Ila wana bahati wameongea na huyo na nilile refari. Hebu niambie kwa nini hawakuleta VAR wakati msimu huu walituambia kuanzia ngao ya jamii tunaanza na VAR. Tunashangaa juzi tunakuja hapa tunaanza kuzurumiwa magoli yetu. Watoto wadogo wamekutana na watu waliowazaa, umeona kazi yake pale. Bila ile jezi yetu kuwa na ubora ule, ile jezi ya Pacome ingetoka mle uwanjani imechanika. Lakini mimi nawaambia hivi, mateso yao yako pale pale mpaka 2030. Mateso yako pale pale mpaka 2030.
Lakini watu wanasema leo wanawalambalamba watawalamba nyie.
Hawezi kutulamba hata siku moja. Oh, shaimbiwa na wimbo na Harmonize anakuambia hii Yanga inafungwaje kwa mfano. Unaona hao wamekuja kuangalia mpira sasa.
Unakufa.
Wamekuja kuangalia mpira.
Unakufa leo, leo unakufa chuma hizi tatu. Mimi nakwambia.
Ngoja nikuulize, hizo tatu nikipigwa nimepigwa na Simba au na Azam?
Sasa wewe uamini? Si tupo hapa?
Muulize. Wewe ulishindwa.
Kwa utamfunga Azam.
Unatafuta furaha kwa wenzio.
Tutaona.
Yaani nyewe msubiri Yanga afungwe ndo wapate furaha, lakini wao kumfunga Yanga no mpaka 2030.
Tutaona.
Mpaka Mama Samia siku atakaposema basi, ndo na sisi tunasema basi. Pale Yanga Africa Sport Club wakimchukua Engineer Hersi ndo madunduka wataanza kutamba mtaani, lakini kama engineer bado hayupo pale Yanga wataendelea kuteseka mpaka siku ya mwisho.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tunajiamini kwa sababu ukiangalia pale Yanga Africa Sport Club viongozi wetu vijana, ukiangalia Engineer Hersi pale ana miaka 21, Arafat Haji ana miaka 19. Hebu niambie wale mpaka kufika miaka 30, yule engineer anafikisha miaka 30, Ally Kamwe ndio huyo ana miaka 14. Niambie mpaka huyo Engineer Hersi na Ally Kamwe wanafikisha miaka 30, madunduka watakuwa wamelia mangapi? Watakuwa wamelia sana, yani watateseka mpaka siku ya mwisho. Haji Manara yule pale ana miaka 12.